Kuna mtu aliyenunua kiwanja kupitia ofisi ya serikali ya mtaa. Kwanza nataka niwaambie wenye viti wa mtaa, hamna mamlaka wala uwezo wa kusimamia au kuuza viwanja nje ya halmashauri husika, kwa sababu hapa hatuna vijiji. Maeneo yote ni maeneo ya mpango wa unaofuata sheria ya mipango miji. Wewe unaweza kuwa kama shahidi tu kwamba kuna mtu anakuja kununua hapa, lakini taratibu zote za ununuzi wa kiwanja lazima uthibitishwe na halmashauri kwamba unakwenda kununua kiwanja cha mtu fulani, kwanza kimepimwa au hakijapimwa, na kama hakijapimwa tunajiridhisha lile eneo ambalo anataka kuuza. Lazima pia majirani wa pande zote nne wawepo, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi. Mnapoonyeshana mipaka lazima kila mmoja ajue, na ndivyo hata urasimishaji ulikuwa unafanyika. Lakini mwenyekiti, huna mamlaka ya kutoa barua ya kuthibitisha manunuzi kwa mtu. Hatima ya ununuzi yote inaishia manispaa. Kwa hiyo tuna kero nyingi, tuna changamoto nyingi ambazo wenye viti wa mitaa mmechangia. Naomba mjue kupata hadhi ya manispaa kuna faida na hasara zake. Kwa wale waliozoea kuwa na vijiji zamani, ule uhuru uliokuwa nao kama mwenyekiti, unaweza ukakaa kwenye kikao ukagawa ardhi unavyotaka kwa kutumia mkutano wako wa kijiji. Sasa hiyo haipo, kwa sababu maeneo yote yako chini ya mipango miji na wenye mamlaka yake ni halmashauri husika. Wewe umepewa dhamana tu ya kuhakikisha mtaa wako uko salama, watu wako wako salama, mipaka yako unaijua na hakuna changamoto hizo. Na maelekezo mengine ambayo tunasema katika maeneo yote ambayo yanafanyika, zile ramani zikishapitishwa zileteni kwenye mitaa ili wenye viti wa mitaa na watendaji wao wawe sehemu ya kulinda maeneo, usiendelee swala la ujenzi holela ambao tunauzungumzia, kwa sababu baada ya zoezi hili kuisha hatutarajii tena kuwa na urasimishaji. Sasa mwenyekiti, ukishapata eneo lako utajua hapa ni open space, mtu asije akauza au akachukua akajenga. Lazima upige kelele kwamba hili ni eneo la wazi na limewekwa kwa matumizi fulani na ramani unayo kwenye ofisi yako. Hiyo itasaidia pia kuondoa hawa wanaovamia vamia maeneo bila kuwa na hakika.